Hatimaye kama kila kitu kitakwenda vizuri na kama kocha Fadlu Davids ataamua, basi kwa mara ya kwanza Simba, mashabiki wake, lakini pia wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini watapata nafasi ya kumuona Elie Mpanzu Kibisawala katika mechi hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar Wanankurukumbi kwenye uwanja wa Kaitaba pale mjini Bukoba. Ni mechi kali, ni mechi ambayo Simba wanatambua. Msimu uliopita miongoni mwa mechi ambazo walipotezwa malengo yao ya kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ni pamoja na mechi dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba. Ni mechi ambayo iliisha kwa sare ya 1-1. Simba wakitangulia kufunga bao lililowekwa wavuni na Ladack Chasambi kwenye dakika 24, lakini kipindi cha pili kwenye dakika za 60 Obrey Chirwa akaisawazishia Kagera Sugar na mechi ikaisha 1-1. Matokeo yake ikavuruga mipango ya Simba katika ushindani na watani zao wa jadi Yanga katika kuwania ubingwa. Mwisho wa msimu Yanga wakatoa ubingwa, Simba wakaishia katika nafasi ya tatu, maana hata nafasi ya pili wakaipoteza ikatwaliwa na Azam ambayo walikuwa wao wametoka kuifunga mabao 3-0, lakini wakafungishwa break na Kagera Sugar na mwisho wa siku wakaharibiwa msimu ambao wakamaliza nafasi ya tatu, ikiwa ni mara ya kwanza tangu msimu wa 2015-16 Simba kumaliza nje ya top 2 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa katika mechi hii wako na Elie Mpanzu Kibisawala ambaye kama akipata nafasi, maana yake yeye kama kiungo wa ushambuliaji akitokea pembeni anaweza kawa namba 7, anaweza kawa namba 11, ingawa cheza yake hupenda zaidi kuingia ndani, akicheza eneo la kati ya beki wa kati na beki wa pembeni, tunasema half spaces, kwenye half space, ili kutoa fursa kwa beki wake wa upande anaocheza kupanda na kuongeza mapana ya uwanja, huku yeye akiingia ndani akiwa kama supportive striker. Anakuwa mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara, akipata nafasi ya kupiga kuliona lango na kupiga mashuti kufunga ama kutoa pasi mshazari kwa wenzake, tunasema diagonal passes. Elie Mpanzu Kibisawala katika Ligi Kuu ya Kongo alipokuwa na klabu yake ya AS Vita aliyokuwa akichezea awali, alikuwa mara zote akiwa ni miongoni mwa wachezaji nyota wa kutumainiwa kikosini, hasa kwa kasi yake, uwezo wa kupiga chenga na kupiga mashuti akilenga shabaha na kufunga mabao kadhaa muhimu. Simba wamekuwa na shauku kubwa ya kuwa na Elie Mpanzu Kibisawala kwenye kikosi chao, na sasa baada ya kusubiri sana dirisha dogo tangu lifunguliwe, taarifa ya Simba kupitia kwa msemaji wao Ahmed Ali inaonyesha kana kwamba Elie Mpanzu Kibisawala sasa mambo yake ni superb, yako vizuri, amekamilishiwa usajili, yuko tayari kutumika, itategemea tu maamuzi ya kocha Fadlu Davids. Je, ataanzishwa ama la? Akianzishwa Elie Mpanzu Kibisawala, maana yake kuna wachezaji wale wa safu ya kiungo cha ushambuliaji eneo la pembeni, baadhi mmoja wao atalazimika kusubiri ili Mpanzu acheze. Kama Mpanzu ataanza, anaweza akacheza na Kibu Dennis Prosper, yes, katika winga moja awe yeye, winga nyingine awe Kibu Dennis Prosper. Au kama atacheza basi atakuwa na Ladack Chasambi miongoni mwa wale ambao wanaweza wakaanza, ama winga mwingine yeyote atakayecheza nayo. Na kwa sababu hiyo, kwa mfano akiwa na Kibu Dennis Prosper, maana yake hili ni balaa jipya katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwa sababu Kibu Dennis Prosper hivi karibuni amekuwa akionyesha kiwango kizuri sana. Mojawapo ni katika mechi ambayo Simba walishinda mabao 2-1, mechi muhimu ya hatua ya makundi kwenye kundi lao la A, kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien. Kibu alifunga mabao yote mawili wakati Simba ikishinda 2-1. Na sio tu kufunga mabao, Kibu alionyesha kiwango cha juu na kuteuliwa kuwa ndiye mchezaji bora wa mechi hiyo. Kama hiyo haitoshi, Kibu akawa miongoni mwa nyota 11 waliong'ara sana na kuteuliwa na CAF kuwa miongoni mwa wale waliounda kikosi cha wiki kwenye raundi ya tatu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kibu Dennis Prosper katika muundo wa baada ya golikipa ni 4-3-3, yeye akiwa miongoni mwa wachezaji watatu wa juu akiwa pamoja na kina Abdel Fattah Belkacem wa USM Alger na wengineo kikosini. Alionyesha kiwango kizuri sana. Lakini pia katika mechi ya ligi walioshinda 2-0 dhidi ya Ken Gold, Kibu Dennis Prosper hakufunga, lakini alicheza vizuri sana kwenye kupokea mipira ya kwanza, kukimbia nayo, kutoa pasi na matokeo yake kutengeneza nafasi kwa wenzake kuzitumia kufunga, akipoteza akiwaharibia shepu umbile la kiulinzi mabeki wa timu ya Ken Gold kama alivyofanya katika mechi yao dhidi ya CS Sfaxien. Kwa sababu hiyo, Kibu Dennis Prosper akionyesha kiwango chake ambacho ameonyesha katika mechi za karibuni na hata katika timu ya taifa Taifa Stars alipopata nafasi ya kucheza, maana yake Kagera Sugar itabidi wafanye kazi ya ziada eneo lao la kiulinzi. Golikipa Chalamanda lazima azungumze vizuri na walinzi wake. Hapa nazungumzia Mohamed Musa, Yuko vizuri, lakini mechi hii dhidi ya Simba atalazimika kufanya kazi ya ziada ili kuhakikisha lango lao linakuwa salama. Mabeki wa pembeni David Luende, Datus Peter, badala ya kupanda panda, bila shaka watalazimika kuwa na tahadhari dhidi ya viungo ushambuliaji wa Simba kutokea pembeni, akiwamo Kibu Dennis Prosper na huyu Elie Mpanzu Kibisawala, kwa sababu kama wakicheza kwa pamoja kolabo yao itakuwa tishio. Maana yake wao badala ya kupanda kila mara kwenda kuongeza mapana ya uwanja, kupiga cross ili kuwalisha washambuliaji wao akina Peter Lwasa, Datus Peter, David Luende watalazimika kuwa na tahadhari katika kutekeleza jukumu hilo, kama ilivyo kwa viungo wao akina Geoffrey Manyasi, akina Joseph Mahundi. Lakini mwisho wa siku inatazamiwa kuwa mechi ya kuvutia, huku macho yote yakielekezwa kwa Elie Mpanzu Kibisawala pindi atakapopata nafasi ya kucheza kwa mara ya kwanza, kwa sababu matarajio ni kuona kwamba Simba kupitia kwa Elie Mpanzu Kibisawala sasa itaongeza kasi zaidi kutoka katikati ya mstari wa uwanja kulielekea lango la wapinzani, na hapa tunazungumzia Kagera Sugar. Ni kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo Simba wameonekana nazo hivi karibuni ni pale wanapotoka katikati ya mstari wa uwanja kwenda kushambulia lango la wapinzani. Kuna nyakati wanakuwa na kasi ya chini, matokeo yake wapinzani wanapata nafasi ya kujipanga upya na kuzuia mashambulizi ya Simba. Ujio wa Elie Mpanzu Kibisawala unatarajiwa pindi akipata nafasi ya kucheza kuongeza kitu katika eneo hili, kupunguza tatizo hili, changamoto hii, kwa maana kwamba Simba sasa itakuwa na kasi zaidi, kwa sababu upande mmoja akiwa Elie Mpanzu Kibisawala, upande mwingine awepo Kiberenge Ladack Chasambi ama Kibu Dennis Prosper. Matokeo yake watawafanya kina Jean Charles Ahoua, akina Awesu Awesu ambao ni mafundi sana, lakini kasi yao katika mechi, baadhi ya mechi walizoonekana hivi karibuni imekuwa sio ya juu. Sasa kuja kwa Elie Mpanzu Kibisawala akiungana na hawa mawinga wenzake kina Kibu Dennis Prosper, hakika wanaweza wakawasukuma sasa viungo wao kutokea eneo la kati, hao wabunifu mafundi kina Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua kuongeza kasi. Matokeo yake Simba itaonekana kuwa tishio zaidi pindi Elie Mpanzu Kibisawala akaonyesha kiwango kile kile alichokionyesha wakati akichezea AS Vita kule kwao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia wakati akichezea timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa wakati wa fainali za CHAN. Je, itakuwa vipi katika mechi? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni mechi kali, mechi ambayo ina mambo kadhaa ya kuvutia, mojawapo ikiwa ni kiwango cha karibuni cha Kagera Sugar ambayo licha kwamba ndio kwanza na pointi 11, lakini pointi 6 imezivuna katika mechi 5 zilizopita, ikiwa chini ya kocha wake mpya Meles Medo. Imeshinda mechi moja, imefungwa mechi moja, imetoa sare mechi 3, ikapata pointi 6. Ni katika mechi 5 zilizopita matokeo ya mabao kwa Kagera Sugar ni 4-4, kuonyesha kwamba iko vizuri pia katika eneo la kuzuia. Hata katika hizi sare tunazozieleza, mojawapo ile waliotoka 1-1 dhidi ya Mashujaa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma. Kwa aliyefuatilia mechi atagundua kwamba ni mechi ambayo Kagera Sugar walistahili kuondoka na ushindi, bali tu ni kwa sababu mwamuzi wa mechi hiyo hakuwa katika siku yake bora ofisini, akatoa penati ya utata iliyowapa wenyeji nafasi ya kusawazisha bao ambalo Kagera Sugar walishatangulia kupitia kwa Tarik Seif Kiakala. Wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri hivi karibuni. Wamefunga mabao 8, wameruhusu mabao 14. Mwenendo wao sio mzuri kutokana na ukweli kwamba tangu mwanzo wa msimu wakiwa chini ya kocha Paul Nkata hawakuwa wakienda vyema, lakini tangu kutua kwa Meles Medo wamebadilika, wameongeza kasi, na ndio maana mechi 5 zilizopita wamevuna pointi 6 kati ya pointi 11 walizonazo ambazo ni zaidi ya 50%. Lakini kwa Simba yenyewe imekuwa katika kiwango bora hivi karibuni kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba mpaka sasa imeshafanya vizuri sana katika mechi zake. Mechi iliyopita dhidi ya Kagera Sugar imeshinda 2-2, lakini tayari ina mabao mengi ambayo ni 24, imeruhusu mabao machache ambayo ni 3. Ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi mpaka sasa. Kwa sababu hiyo inatarajiwa kuwa mechi ya kusisimua, mechi ya kuvutia, hasa kwa kukumbuka kuwa mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Kaitaba haijawahi kuwa nyepesi hata kidogo. Msimu uliopita mechi yao iliisha kwa sare ya 1-1, matokeo yake Simba wakapotezewa kasi yao ya taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ama kupata nafasi mojawapo kati ya mbili ili kuwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Matokeo yake baada ya sare dhidi ya Kagera Sugar, Simba wakajikuta wanamaliza ligi wakiwa katika nafasi ya 3. Mechi hii dhidi ya Kagera Sugar ilichangia kuwatoa kwenye mstari, kwa sababu inakumbukwa Simba walifunga bao katika dakika 24 kupitia kwa Ladack Chasambi, lakini Kagera Sugar walipambana na kusawazisha kwenye dakika za 60 kupitia kwa Obrey Chirwa. Matokeo yake mechi ikaisha 1-1. Matokeo yake Yanga ikawa bingwa kufikia mwishoni mwa msimu, Azam ikitoa nafasi ya pili kwa mara ya kwanza Simba ikiwa nje ya top 2 tangu msimu wa 2015-16 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sababu hiyo, baada ya mechi hiyo iliisha 1-1, sasa wanakutana tena, na maanisha mechi za kwenye uwanja wa Kaitaba pale Bukoba. Ni mechi kali ambayo Simba watatamani sasa kurekebisha kile kilichotokea msimu uliopita, kuvuna pointi zote tatu. Lakini Kagera Sugar kisaikolojia wakijijua kwamba wao wanakuwa wazuri zaidi wanapocheza kwenye uwanja huo dhidi ya Simba, ni dhahiri kwamba itakuwa mechi kali, mechi ya kusisimua ambayo mvuto wake ni pamoja na kocha Meles Medo na mbinu zake ambazo ameibadilisha Kagera Sugar kwa ushindani zaidi, akikumbana na Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, kocha ambaye amefanya Simba iwe dominant muda wote uwanjani, inamiliki zaidi mpira, makini katika kufunga, lakini kwenye ligi ndio timu yenye ukuta imara zaidi. Mbinu za Fadlu Davids dhidi ya Meles Medo ambaye ni ana mbinu mno katika kuhakikisha inakuwa timu ya pili akishambulia kwa kushtukiza, na ndivyo ambavyo inatarajiwa. Lakini pia wachezaji mmoja mmoja kwa Kagera Sugar wapo golikipa Chalamanda, mabeki wa pembeni Datus Peter, David Luhende, mabeki wa kati Mohamed Musa amekuwa katika kiwango kizuri, viungo kama Geoffrey Manyasi, washambuliaji kama Peter Lwasa ambaye katika mechi 5 zilizopita amefunga mabao mawili. Lakini yupo ingizo jipya kijana Ibrahim Kasim Feka amekuwa katika kiwango bora, lakini pia wapo akina Cleophas Mukandala wanaweza kufanya lolote, lakini Judika Mafie itakuwa vipi katika mechi hii? Ni mechi ya kuvutia, mechi ya kusisimua. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Tambua kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Atihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ipo kwenye makutano ya barabara za Rashid Kawawa na Morogoro. Ni shule ambayo vijana wake wote hufaulu katika kila mwaka mitihani yao ya darasa la 7, tena ufaulu kwa kiwango cha juu. Ni shule ambayo inakuhakikishia kijana wako kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Wapigie kupitia nambari za simu unazoziona hapo ili kijana wako apate nafasi kujiunga katika shule hii kuanzia awali mpaka darasa la 7, kwa maana kwamba anaweza kujiunga katika darasa lolote lile. Wasiliana nao ili wakupe utaratibu, kwa sababu wanaandikisha na mpaka sasa wanapokea vijana kuandikisha kuanzia awali darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la 7. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.